Kabisa sijawahi kuruhusu uzembe kwenye biashara zangu.
Samahani bosi, nimejitahidi sana kuhakikisha mpaka mzigo usipotee.
Moses, sheria zangu unazifahamu vizuri. Ninapokuwa nimekukabidhi kazi, mzigo wangu una thamani kuliko maisha yako. Sasa basi, endapo utaruhusu kuleta ujanja wowote, nitakupoteza kama nilivyopoteza baba yako. Moses, usiogope maneno yangu, ogopa vitendo vyangu. Nakupa masaa 24, mzigo wangu umepatikana. Nenda.
Vipi tumkanyage? Nikamsua.
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa niachebisha ua. Mbosso nyinyi Mbosso. Mapenzi yataniua, bora nitafute.
Shemeji.
Oh, shem lake.
Mwambie akuona unakuwa.
Maana nyinyi si hamtaki hata kufikiria mtu kaka hata vesti jamani.
Na nyie ndio muoe.
Sawa, tutaoa.
Muda wenu. Haya bwana.
Kwa muda wa kaka.
Natoka kwake kazini kwake.
Usiku, asubuhi ulikuwa naye hapo. Bado tena umeenda kumfuata.
Sasa kwani mimi nimefikiwa mipaka na nani jamani? Naenda muda wote saa yote nikimisi tu.
Wacha, mapenzi ya kitanga. Ah, sawa.
Haya poa.
Tunakula nini?
Kuhusu nini kesho yako? Wala usijali, ngoja nifanye mpango wako kupika. Sasa. Haya poa.
Ndio wangu kubali timu lake.
Poa shem.
Wewe wangu akula tu. Ah. Eh. Vipi? Mbona hivyo? Ushawazingua wadogo zako.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji
Shemeji anapigwa. Kaka, shemeji anapigwa.
Acha masiala yako. Shemeji ametoka hapo.
Twende kamsaidie shemeji kwa anapigwa. Ndio shemeji ametoka hapa lakini nimekuta kwa anapigwa.
Anapigwa?
Ndio.
Nani anampiga shemeji?
Mimi simjui.
Kaka, mimi nimefanya nini? Mimi sielewi chochote kuhusu mzigo.
Mzigo wangu uko wapi?
Mzigo Upi kaka, msielewi chochote. Sijui kaka. Naomba uniache, nimefanya nini?
Nini kimekuleta? Namhitaji Moses au Ben? Unamhitaji Moses au Ben? Ndio. Ukimwona utamfahamu.
Namhitaji Ben.
Una shida gani? Hajakuachia hela ya matumizi? Maana namna ninavyomtambua kijana wangu yule waga hachagui kabisa jinsia.
Unafanya nini mwana Moses?